Safari ni kubwa, maana Mungu amedesign ya kwamba hiyo kanisa ikuwe na watu 1000. Kwa hiyo sitakufa pale kwa sababu wako 100. Unafaa uende, maana huko mbele ndio kuna mengi zaidi. Haleluya. Yezebel, sauti ya Yezebeli tena anaapa kwa miungu ya watu, yani ya Baali, miungu iliyo haina nguvu, imeuliwa tayari na Elia. Hamalizia hapo chini.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata alipofika Horebu, mlima wa Mungu.
Akainuka, akala, akanywa. Ehe. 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 Amen. Tuachie tu hapo. Kwa hiyo baada ya kupewa chakula na maji, aliinuka akashiba, akapata nguvu za mwili na akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukutia nguvu ya chakula, nimekuja kuletea maji unywe. Huh? This is the water I'm talking about. Eh? This is the food I'm talking about. Eh? Eat, drink. Yani kula, kunywa maji na tena endelea mbele. Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tunaenda Warumi 11:3. Tunamalizia, hata hatukai sana. Tunamalizia Warumi. Kuna kitu kilisemeka pale ambacho kilikuwa kizuri sana na tunamalizia na hicho. Warumi 11:3.
Warumi 11:3. Warumi 11:3.
Yes. Ehe.
Warumi 11:3. Nasoma habari hizi katika jina la Yesu. Nasema hivi Biblia: Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu.
Amen. Mhm. Ehe. Yes. Mhm. Asikiliza hapo. Akamwambia haya ndio malalamisho ya Elia aliyokuwa nayo. Sasa namwambia Bwana, sasa yani wamewaua watumishi wako, wameshauliwa. Hey, wameshauliwa. Yani anamuonyesha mifano Mungu. Anamwambia kuna watu wameshauliwa uliwa. Mungu, nimebaki tu mimi peke yangu. Nimebaki tu mimi. Madhabahu yako yamevunjwa, yameharibiwa. Nimebaki tu mimi peke yangu. Yani ni mimi na mimi niliyebakia mimi mmoja, wananiwinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tunajipata katika hizo hali. Hati ya hii biashara hii, fulani alifunga, fulani akafunga, fulani akafunga, biashara ni hii hii tu, na mimi nami hii yangu hii naona inaenda pia, maana sijauza kuanzia asubuhi, sijauza. Kwa hiyo nami inaelekea kufa, inaelekea kufungwa. Mungu, angalia wenzangu tulioanza nao huduma ni wengi, lakini angalia hawaendelei vizuri. Angalia nimebaki mimi tena, mimi nami nina mambo mengi, nina misukosuko mingi. Hiyo ni sauti ya Yezebeli mpendwa, inakuongelesha. Na nimesema kwamba hauko peke yako. Malizia hapo chini, kuna kitu Mungu alimjibu.
Nao wananitafuta roho yangu, lakini ile jawabu ya Mungu yasemaje?
Nao wananitafuta roho yangu. Yes.
Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali.
Amen. Amen.
Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema.
Tosha tu hapo. Mungu akamwambia sasa, sikiliza. Eti uko peke yako? Hey, Mungu mimi niko peke yangu. Wenzangu wote washamalizwa, madhabahu yako imevunjwa. Hey, mimi nimebaki. Mungu akamwambia listen to me. Hey, sikiliza. Nani? Sikiliza Elia. Sikiliza. Kuna watu nimejisazia. Yaani kuna watu nimejibakishia 7,000. Imagine alikuwa anajiona peke yake. Kumbe kuna watu 7,000 hawataabudu hiyo miungu ya Baali. Hawataabudu hiyo miungu ya Baali. 7,000 na yeye anajiona peke yake. Lakini Mungu kumbe ametazama kila mahali na akaona kuna watu 7,000 wamebakia pale. Nataka kusema nini? You are not alone. Ndio maana nimetangulia kusema hauko peke yako. Nataka nikwambie hiyo challenge ambayo unaipitia hauko peke yako. Wacha kusema mimi sijui niko vipi, niko vipi. Kuna wenzako. Bwana asifiwe. Usiseme mimi sina school fees. Mimi watoto wangu wamefukuzwa. Heri wewe, kuna mwenzako pale kando, yaani hata wake hawajaanza hiyo shule na hajui atatoa wapi school fees na bado anamtukuza Mungu. Kuna wenzako pale kando, wewe ni chakula tu, lakini kuna mwenzako anapambana na kansa, kuna mwenzako anapambana na HIV, wewe ni pressure tu peke yake, wewe tu ni kichwa tu kuuma, na bado yuko kwenye kitanda tena anasema Bwana Yesu asifiwe.
Mimi hata nikifa na nife katika Bwana. You are not alone. Hey, hauko peke yako. Oh, mume hanishughulikii penchi ya watoto. Kuna heri wewe wako yuko hai. Kuna mwenzako wake alikufa na familia imemfukuza na ajue ataenda wapi. Na tena ukipatana na yeye ana smile akikwambia Bwana ni mwema, Mungu anatenda kwangu. Kumbe hata mahali pa kulala hajui ni wapi. You are not alone. There are 7,000 others outside suffering like you and they still love Jesus. Wanateseka na bado wanamtukuza Mungu. Afadhali wewe unapata kibarua, unafanya fanya, unapata hata ya sadaka. Kuna mwenzako hata hiyo mikono ya kufanyia hiyo kazi hana, na bado anamtukuza Mungu. Yuko pale kwenye kiti, mikono hana, miguu hana, lakini unamwona anacheza muziki hapo, anasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Maana Mungu huwa anajisazia, Mungu anajibakishia. Chana na Yezebeli. Yezebeli hata kupeleka mahali popote, lakini Mungu hujibakizia. You are not alone. Hauko peke yako. Oh, mimi sijui hata nitaanzaje. Mwaka unaenda mwisho. Hata nilikuwa na maono ya kufanya mambo fulani, na sasa hivi tumefika mwezi wa 4, tunaelekea wa 5, sijaanza kufanya hata moja. Hey, kuna mwenzako hata hayo macho ya kuona hayo maono hakuwa nayo, na bado anamtukuza Mungu. Hatutaketi chini ya mretemu na tujiombee kifo. No, hiyo I refuse. Hatutaketi chini ya mti, hatutaketi pale jangwani, tukae pale tulale tufe. Hatutakaa hivyo. Hatutakaa hivyo. Yaani tutamtukuza Mungu. Yezebeli aongee asiongee, yaani tutamtukuza Mungu hata tupewe vitisho vya aina gani. Yaani tutaendelea mbele, maana tumeambiwa safari yetu ni ndefu mno, ni kubwa mno. Hatujahubiri hata tufike Amerika. Unakufa moyo leo. Hey, hata gari yenyewe hujaanza kuendesha, tayari ushaanza kuvunjwa moyo, unaondokea Mungu. Na labda ilikuwa bado kidogo tu hapo, bado kidogo tu hapo. Safari ni kubwa mno wapendwa. Tusivunjike moyo na mambo tu haya tunayoyaona. Safari bado ni kubwa mno. Maana pale mbele Mungu ametuwekea jambo jema. Tukumbuke tu yale ambayo Mungu amefanya hapo nyuma. Tukumbuke tu yale ambayo Mungu ametufanyia hapo mbele. Tunapomalizia tunaomba tu tusimame. Maana lazima tuseme kitu kwa Mungu. Yaani tumwambie tu Mungu, hapana Mungu, sitaketi hapa nife. Mimi sitakufia hapa. Ninasonga mbele. Na tunyamazishe hizo sauti za Yezebeli. Tusinyamazishe, maana Yezebeli ana mamlaka. Huwezi ukamfunga mdomo hivi hivi. Inahitaji power, inahitaji power ya kutoka mbinguni ndio mnyamazishe yule Yezebeli. Kwa hiyo tutamwambia tu Mungu hata kama ni kwa dakika 5 ya kwamba Mungu, mimi sitakufa, mimi ninaendelea mbele, hata kama ni kubaya, hata kama uchumi unatupeleka vile unatupeleka, mimi watoto wangu watasoma, mimi nitajenga, mimi nitaishi, hata kama kunaenda vile kunaenda, mimi nitasimama, sitaanguka chini, sitaomba kifo, sitataja mambo ya kuvunjika moyo, maana ninajua Mungu unaniwazia mema. Oh, thank you Jesus. Bwana Yesu tunakushukuru. Sema tu neno kwa Mungu. Mwambie Bwana, niko hapa, nimesikia kutoka kwako ya kwamba